Hayo sio matatizo, hayo sio matatizo, hayo sio matatizo. Ni hali ambayo inamkuta kila mmoja, hata mimi. Lakini kwenye niwape siri moja. Vitu vya ulimwengu wa kiroho ni vitu ambavyo huwezi ukavielewa kwa akili ya kufikiria na kufanya, yani kwa akili hizi za kutafakari. Vitu vya ulimwengu wa kiroho huwa ni ujumbe ambao umesheheni taarifa nyingi. Kwa hiyo sasa usilazimishe kukumbuka usichokumbuka. Hicho kipande unachokikumbuka ndio kipande cha msingi katika ndoto yako, ndio tafsiri yake. Ndio maana sehemu zingine hauzikumbuki, ila unakumbuka hapo hapo. Kwa mfano kama leo mimi nikwambie nimeota ndoto ndefu, lakini nakumbuka vitu vinne. Lakini nakumbuka vitu vinne tu na nakuwa nimeviainisha. Maanake mimi nikiamka naandika. Nakumbuka vitu vinne tu. Nimeona ndoto ndefu lakini nakumbuka vitu vinne. Kitu cha kwanza ni kama nilikuwa mahali na watu walikuwa wamevaa suti nyeusi. Watu wale walikuwa wanaongea ongea habari ya kusafisha nyota. Sasa katika kuongea ongea kuna kitendo kimoja kikaa kinaendelea mbele yetu pale kwamba walikuwa wameweka msalaba mkubwa. Alafu sasa wamepanga mishumaa kwenye hii mstari unaokatisha hivi msalaba, wamepanga hivi cha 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 cha. Umeona? Wamepanga hivi, wamepanga mishumaa hivi alafu wameiwasha. Nikauliza hapo kuna issue gani inaendelea? Akasema hapo kuna ya kusafisha nyota. Basi mimi nikachukiwa, nikaa nataka kwenda. Sasa nilipotaka kwenda hawakupenda. Kwa wakasema wanibebe na bodaboda zao. Lakini bahati nzuri akaja mjomba wangu, nikachagua kupanda pikipiki ya mjomba. Kwa ndio nikawa nimewakimbia katika mazingira hayo. Sasa mjomba mwenyewe wakati tumeenda njiani akakutana na mtu mwingine tena, akapaki pikipiki kaenda kuongea naye. Kumbe mjomba naye ni mtu ambaye ni pamoja nao wale, ila sipokuwa hakutaka mimi nifanyaje nibaki kule, kwa sababu anajua kule kinachoendelea ni kitu gani. Si unanielewa? Si unanielewa hiyo? Ndio hicho kitu nilichoota. Japo nimeota kwa urefu, lakini ninachokumbuka kifupi nimekiandika. Kwa sababu gani? Kwa sababu itanisaidia siku nyingine nikiota kitu kinachohusiana na hiki, au nikiona kitu kinachohusiana na hiki nilichokiota kwenye maisha yangu haya kuishi, na kuwa na taarifa kamili kwamba maelekezo ya hiki nimeshapata tayari. Si umeelewa? Maelekezo ya hiki nimeshapata tayari. Kwa sababu mtu, kwa mfano, ukiwa unacheza mpira kwenye uwanja wako, huwezi kushindwa kwenda kucheza mpira kwenye uwanja wa nje, kwa sababu uwanja ni ule ule, mazingira ni yale yale. Kwa hiyo ulimwengu wa kiroho sio kitu cha kukukalilisha kwamba kitu hiki kipo hivi, utakikuta kwenye mazingira mengine. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuelewa tu na kutunza, yaani kubaki tu, yaani kukubali tu kama unakubali au kukataa kile ambacho kimekuja. Kwa sio swala kwanza kutafakari, unapopakumbuka paandike, ndio pa msingi. Usidharau katu katu, usidharau unapopakumbuka na wala usione ni pa ovyo ovyo. Wewe andika, hata ukiwa na bukuleti yako ya kuandika ndoto, wewe andika. Si kwamba umepata utulivu kama uanze kutafakari. Alafu sasa niwaambieni siri ya kuandika. Unapokuwa unaandika kila siku, unakuwa unatengeneza hali fulani ya kuzingatia. Kuna mtu alitoa swali hapo kwamba mimi huwa nasahau sahau, huwa nasahau sahau. Kwa kile kitendo cha kuchukua wajibu na kutekeleza kuandika, ni kwamba wewe sio mvivu. Umeelewa tafsiri yake? Wewe sio mvivu, unachukulia kila kitu ni cha msingi. Kwa sasa unakuwa unatengeneza uzingativu kwenye maisha yako, kama vile ambavyo upuuzii ndoto hata kwa kipande kadogo, ndivyo hivyo hivyo hutapuuzia mambo kwenye ulimwengu unaoishi. Na hivyo hivyo ndivyo utazidi kupata taarifa kutoka kwenye ulimwengu wa kiroho kupitia macho unayoyaona. Unaweza ukaona tukio likatokea mbele yako ukasema huu ni ujumbe umetoka kwenye ulimwengu wa kiroho. Unaweza ukaja ukapata ndoto ukaitambua kutokana na kwamba wewe unajua kuzingatia hata tu mambo tudogo, kama vile ndoto inakuwa ndefu lakini unakumbuka vipande vidogo vidogo. Kwa mfano kama juzi juzi nakuwa nimeota ndoto ndefu, lakini napopakumbuka ni kwamba mvua ilinyesha na maji machafu yakawa yanafanyaje, yakawa yanatiririka. Haya. Kitu kingine ninachokuwa nakikumbuka ni ndoto ndefu. Kwa mfano kama mimi siku nyingine niko naogelea kwenye maji masafi sana, ambapo hapo ambao hayakuwa na kina kirefu, chini yake kuna mchanga, afu ni ndani ya jengo, yaani maji ambayo yanapita chini ya jengo, lakini kuna hali ya hewa nzuri. Nilikuwa naogelea kwa furaha sana. Kwa hiyo ulimwengu wa kiroho una taarifa ambazo ni nyingi. Kuna siku nilikuwa nasema ndoto ni kama alama inayosimulia kitu fulani. Alama ni kitu ambacho kinasimulia Kurasa nyingi, yani kama ilikuwa ni kitabu basi unaweza ukaandika kwenye vitabu vingi sana hicho kitu. Ndio maana nikawa nasimulia siku ile nikasema, kwa mfano ile picha ya harusi wanaoiweka ukutani maharusi, vipi ile kumbukumbu inayokuja unaweza ukaiandika kwenye kurasa ngapi za daftari lako? Na kama ni movie ikianza kushutiwa inakuwa na urefu wa masaa mangapi? Kwa alama tu ile moja unayoiweka mbele ya ukuta wako. Kwa hiyo ndoto unatakiwa kuelewa katika mazingira kama haya. Yaani mimi sikuhalilisha, ni sitaki kumkalilisha mtu, nataka mtu aelewe mazingira ya kiroho. Kwanza ni mazingira ambayo hayaeleweki, ni mazingira ambayo yanataka uyajue, yani sio uyaelewe. Ukilazimisha kuelewa na akili zako hutaelewa, kwa sababu akili ya mbele ile ambayo tumejadili kwenye kitabu cha Mitetemo ya Kiroho, akili ya beta huwa ni akili ya kuuliza uliza kila kitu, kusudi kwamba mtu siwe chizi. Lakini sasa unataka uelewe kwamba kuna kujua jambo. Akili ya ndani huwa inataka kujua jambo. Sasa kujua jambo, kisha lijua jambo, ni jambo ambalo linakuwa tena haliwezi kuelezeka mpaka mtu aingie kwenye mazingira ulionayo ndio ataweza kulijua. Lakini kwa kumueleza hivi na akili zake hawezi kuelewa, mpaka aingie kwenye mazingira ndio ataweza kulijua. Nilikuwa napenda muelewe hili jambo. Mazingira ya kiroho usilazimishe kuumiza kichwa. Kama ni kitu ambacho ni positive, kubali. Yaani kukubali tu vile basi. Ukishakubali basi kitakuja kwa ukubwa. Kitakuja kwa ukubwa. Miili yetu ingekuwa kama bati, ile sindano ya hospitalini haiwezi kuzama, lakini kwa sababu inaruhusu, ndio maana sindano inapenya kwa uwezo inaotaka wenyewe. Kwa mwenyewe kubali kitu, kama ni positive kubali, kitapita kwenye fikira zako namna ambayo mwenyewe hutaelewa. Cha msingi ni kukubali. Uwezo kwenye dini wanasema hujui siku wala saa, yaani huwezi ukajua siku wala muda kamili ambao ulimwengu utawasiliana na wewe, huwezi ukajua, ila ni kujiweka tu tayari kupata taarifa kutoka kwenye ulimwengu wa kiroho, kwa sababu taarifa hizo ndio kila kitu kwenye maisha yako.